Tanzania leo imeungana na mataifa mengine duniani katika kuadhimisha siku ya wahamiaji duniani, siku ya wahamaji duniani, huku Watanzania wakitakiwa kutoa ushirikiano kwa wageni wanaoingia nchini kwa kufuata sheria, lakini pia kutoa taarifa kwa wageni wanaoingia kwa njia haramu ili kudumisha usalama wa nchi. Taarifa zaidi na mwanahabari wetu Hamisi Suleiman.
Na wadau mbalimbali tuna wajibu kushirikiana katika kuwafichua wahamaji wanaokiuka taratibu.
Akizungumza katika maadhimisho hayo yaliyofanyika katika uwanja wa Mashujaa jijini Dar es Salaam, Kamishna Jenerali wa Uhamiaji nchini Dr. Anna Makakala amesema Tanzania ni miongoni mwa nchi inayokumbana na changamoto ya wahamiaji ambao kwa wakati mwingine wanaingia nchini katika njia zisizo rasmi.
Pamoja na mazuri ya wahamaji, lakini uhamiaji usiofuata sheria, mfano uhamaji usio rasmi au uhamaji haramu, pamoja na walowezi ambao hauna usimamizi mzuri, vinaweza kuhatarisha ulinzi na usalama wa nchi yetu kutokana na uhusiano wake na ongezeko la vitendo vya kihalifu kama vile ujambazi, unyang'anyi, uuzaji na usafirishaji wa madawa ya kulevya, ugaidi, ukahaba, kupunguza nafasi za ajira au haki za msingi za raia wa nchi, utakatishaji wa fedha na mmomonyoko wa maadili.
Aidha, Kamishna Jenerali amewataka wananchi kuwa macho na baadhi ya watu wanaojifanya kuwa mawakala wa kusafirisha baadhi ya vijana wakiwemo kina dada kwenda nje ya nchi ambao baadaye wanakwenda kutumbukia katika majanga ya kutumikishwa kingono au kubebeshwa dawa za kulevya.
Idara ya Uhamiaji inaendelea kutoa wito kwa wazazi na walezi kwa kusimamia na kuwalinda vijana wetu, hasa vijana wadogo na mabinti wa umri wa kati, ili wasirubuniwe na wakala wa ahadi za ajira au fursa za masomo na vinginevyo huko nje ya nchi, na hatimaye kuingizwa katika biashara ya usafirishaji haramu wa binadamu, kwani biashara hii kwa sasa imeshamiri sana kwenye jamii yetu.
Mkurugenzi wa shirika la kimataifa la kushughulikia wahamiaji duniani OIM hapa nchini Maurizio Busatti amesema shirika hilo litaendelea kushirikiana na Tanzania katika kukabiliana na changamoto ya uhamiaji kutoka katika nchi mbalimbali, huku katibu tawala wilaya Ilala Charangwa Selemani ambaye alimwakilisha mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam akitoa wito kwa idara hiyo kuangalia namna ya kuwasafirisha na kuwarejesha makwao wahamiaji waliomaliza vifungo magerezani ambao waliingia nchini kinyume cha sheria.
Is also very honored to collaborate closely with the department and obviously with other institutions in the United Republic of Tanzania and also within the framework of the East African Community.
Yetu ya Ilala tuna changamoto moja kubwa ambayo karibia kwenye kila kikao cha kamati ya usalama lazima uwe inaongelewa kuhusu wahamiaji haramu ambao wamemaliza muda wao, ambao wapo kwenye magereza yetu ya Segerea na Ukonga.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.
Shukrani Hamisi Suleiman kwa taarifa hiyo. Mwenyekiti